Si ndio? Mix ni zaidi ya pesa. Bana, tunasikika pia Rock City Mwanza pale sasa hivi 92.1 na kwenye lile mashine la FDQ Mwanza, Mwanza. Kumbe zile sauti bwana, kumbe zilikuwa za mkubwa TID, afu alikuwa ametulia zake, hajawahi kuongea wala nini. Kwa nini ulikuwa hutaki mashavu wakati goma liliondoka lile mkubwa? Si ungesema tu bwana Mfidi nilimwekea ile mivoko.
Sasa unajua unafuatisha uongozi unavyosema. Uongozi ungesema featuring TID, it would have been a different story. Kwa mfano umeona hii hapa hii ya Juma Nature hii, hili game, hili game. Lakini pia ni hawakuweka hiyo nani featuring.
Yeah.
Kwa to me nikaona tu uongozi labda umeamua kufanya branding ya msanii mmoja. Lakini saa nyingine unajua unafanya kitu alafu you let the crowd wenyewe ndio waseme. Kama tayari ipo ipo tu.
Kama kijana wako Mbosso imetokea katikati hapa mambo ya melody kwenye ngoma, nilikupa melody mimi, we sauti kabisa imesikika na ulikuwa usemi. Shout hizo utaki kuonekana kwamba TID ni part of this.
Umejishika mzangu, umejishika.
Mimi kesi ya Mbosso, these people have been working together kwa muda mrefu, au unasemaje?
Ni kweli, ni kweli.
For sure.
Wameshare vitu vingi. Hata mimi kwa mfano nikiwaga na Ommy Dimpoz studio zamani, hata umeona ile Asha, You're man, man, yule Omari.
Ala.
Omari yuko pale ameweka hizo artificial voices. Lakini mbona hajaenda akasema labda nimemwekea hizo idea. Kwa hiyo watu wanasaidiana.
Yeah.
Kitachokuwa kingine tu labda ni wivu. It's a business. It's always business. Kama business ya mtu ina shine, wewe lazima una wivu. Hata mimi wewe nikimwona Dully Sykes kataka milioni 6 F anajiona mkali nini, natupa kule.
Sasa wewe wako hukuwa wivu, wewe ilikuwa ni biashara kabisa, lakini wivu ni wivu.
It's a business, it's a business. Yani, wivu ni wivu. So to me, unaweza ukamsaidia mwenzako. Me have done that a lot. Ndio maana sipendi ku take credit. Mungu atanilipia.
For sure.
Yeah.
Huwezi kusema labda jinsi tulivyoishi na Billnass, kuna video nyingine hadi nimelipia.
Sound nice.
Lakini you can't just say that. You're breaking his base.
Lakini mzee Mnyama, kuna hicho ambacho unachokizungumza wewe kwamba lazima ujishike, alafu kuna na mtu anahisi kwamba huu wimbo ni mkali na mimi na deserve kupewa credit kwa kitu ambacho nimekifanya katika mrengo wa biashara. Huyu mtu unamweka kwenye engo gani? Katika mrengo wa biashara tu.
Sasa hao walifanya kishikaji, lakini unajua kabisa katika ulimwengu wa mziki na copyright societies ni kwamba kuna performer. Kwa mfano mimi kwenye Zeze, mimi ndio performer ambaye ndio mwandishi pia, composer.
Yeah. Na ni Arthur. Okay, sir.
Mimi ni performer composer because I wrote the song.
Okay. Okay.
Umeelewa? Lakini kwenye instrumentation P-Funk atachukua nafasi pale, atachukua percent yake ndogo kwa sababu yeye ndio beat maker, the instrument maker.
Sawa. Sawa.
Alafu kuna featuring artist. Kwa hiyo kila mtu katika hiyo keki lazima apate nafasi yake. That's how it works worldwide. Kwa hiyo sasa kwa mfano mimi nimeimba Zeze, lakini I'm not a composer. Kama composer, let's say J Mo. Kwa hiyo pale kwenye composer atalipwa J Mo. Alafu kwenye future J Mo atalipwa tena. Kwa hiyo kama ilikuwa ni business, walitakiwa waende through those contracts.
Yeah.
Kwamba bwana mimi nilifanya hivi, lakini wao wamefanya kishikaji, alafu wanatuingiza sisi katika controversial zao. Sisi tunafikiria tu power, power, tala, tala. Why? Between my power you're passing around.
Hivi inawezekana kama nimesetiwa imepangwa ili watu mambo yaendelee mjini, mzee Kigogo.
That was personal.
Unawajua wanao?
No, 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 that was personal.
Ile ilikuwa ni personal, pale hakuna kupanga.
It was personal. Hakuna kupanga. You can see the gravity of the messages zilikuwa zinatumwa.
Yeah.
Zile paragraph so poa.
Sema
Mimi no, I'm just here to witness. Naenda tu kama nani.
kama hivyo anavyoenda. Mbosso sasa hivi ni mshikaji wako, mnapiga story na umetuambia kuna kazi ambayo itakuja itafuata mtafanya.
Naangalia nacheka.
Na isubiri kwa hamu sana. Wakati unaongea na Mbosso kumuuliza kuhusiana na hili na alikujibu nini?
Uwezi amini, nimeongea na Mbosso akaniambia top naenda airport, afa akanipigia, alivyoshuka tu akanipigia simu. Ni swali langu la Mbosso ambalo nimemuuliza lilikuwa eti mia filmia maana yake nini baba?
Mia filmia.
Akasemaje?
Akasemaje?
I think I have the voice note.
Mia filmia.
Mia filmia. Si mistari yake hiyo.
Kwenye power.
Kwenye power.
Hebu tumuulizane mia filmia maana yake. Akasema si unajua tena ni kwa mapenzi limeshakubali. Nikamwambia Mbosso tukutane tuongee vizuri. Mia filmia maana yake nini?
Hajakujibu.
Alinijibu, lakini kwa muda ule sijaridhika. Nataka nikutana naye kesho in person wakati anafanya sound check talatala, niweze kupata hiyo clip.
Alright. Na unapendezwa na aina yake ya uandishi bila shaka.
Mbosso ni mwandishi mzuri na miziki yake ni miziki ya watu wa Swahili. Ni miziki ambayo inamgusa kila mtu, all the ages. Na napenda uandishi wake umebadilika kidogo, umekuwa more touchy.
Alright.
Nudity zimepungua. Unajua kulikuwa kuna nudity nyingi sana. Si mtu apigwe nini sijui mtaloni, si unajua hizo zilikuwa kidogo zinatutoa kwenye reli.
Lugha fulani chafu.
Huwezi kusikiza muziki na mtoto wako, muziki una lugha hizo ambazo sio stahili kwa jamii. Kwa hiyo uandishi wake mimi kwangu mimi at the moment ni wa best because naangalia ratings, which is the best song ambayo it's singable on the radio. Juzi nilikuwa tu Nairobi hapa kwenye radio moja nimekaa, nasubiri kufanya interview and pop up the song came up.
Power.
Power. And I felt like I had more power. Nikaona sana mimi hapa nilikuwa nimekaa nimechoka choka. Lakini kuna I say, and then wale watu wote wa pale radio, they were jamming to it. Wanauza sasa huyu kijana yuko wapi? Yuko TZ? Nikasema, yeah, yuko TZ.
Yani kwa maana wanajua yuko nje ya Tanzania.
Yeah, sababu umeona namtangaza each and every week kwa sababu you can't believe hii performance ya Mbosso pale nyumbani kwetu Dodoma Talatala tumeitangaza almost 2 months.
Ah, okay. Okay.
It's totally a VIP performance. Alafu huyu ni anakuja na live band. So wasanii wako wakukaukiwa na koo kama huyu, umeona kakaukiwa na koo.
Eric Msafi.
Huyu ningemuua leo, bana Sama, ningepiga nyimbo nyingine tatu, ningemaliza dogo. Call 911.
Tunahitaji msaada. Mzee Kigogo, kuna nani yako moja mimi nilitazama, ulifanya interview alafu ukawazungumzia watu wa Singeli. Nadhani uli joke, I don't know, lakini ile usinisogezee mic bana. Watu wa Singeli huwa wanafanya nao mahojiano. Sasa juzi kwenye uzinduzi wa CHAN kumefanyika Tanzania CHAN Singeli Fest. Yaani Singeli wamekabidhiwa na taifa stage, bonge moja la stage.
Kweli. Ni kweli.
Na wameperform na wametisha, watu wamekesha mpaka asubuhi kwa kuwasikiliza wasanii wa Singeli. Mimi nikawa nasema Kigogo sasa hivi ana hali gani huko ambapo alipo?
Ni kweli kabisa. Alafu sasa nataka nikupe fact mbili tatu. Wasanii wa Singeli, yani audience yao ndio audience peke yake ambayo watu wanaweza kukesha mpaka asubuhi. Huwezi kupata wasanii, yani wasanii aimbe AY watu wakeshe mpaka asubuhi. Hakuna. Mziki, kila mziki una wateja wake. Mimi nilimuita mtu anaitwa Misso Misondo.
Ndio.
Squad C story naishi hapa hapa. Watu wamejaa, sio mchezo Talatala. Watu wote wamelewa. Asubuhi naangalia hesabu. Sio walikuwa wanalewa nini wale?
Mkubwa.
Mfuko mkavu.
Tini, mkubwa mkavu. Watu kibao.
Lakini wana hype sio mchezo. Oya oya.
Tumetoka mbali.
Sasa mimi nachotaka kusema kwamba Singeli ni mziki wa vijana.
Yeah. Okay.
Ni mziki wa vijana, mziki wa kama vile sasa hivi Kenya, Nairobi, Arbantone ilivyokamata. Inapiga zile Arbantone. So Singeli right now ni mziki wa vijana.
Nazijua.
Sure.
Sawa, hiyo piga wagaragaza huwezi kubisha na tayari umeshaingia, sasa unatakiwa tu ufike Afrika Mashariki. Kenya sijausikia bado. Ndio maana mimi na Dulla Makabila bado tuna rekodi tu nyimbo. Ili Dula aingie kwenye mainstream, sababu muziki ni muziki wa kucheza, ni muziki wa it's a funny music, it's like house tempo music. Yani ni muziki wa energy.
Yeah. Yeah. Kuna hii nani nadharia ambayo sasa hivi tuko nayo. Kuna hii nadharia ambayo sasa hivi tuko nayo ya kwamba Singeli ndo mziki ambao unaweza ukatuwakilisha bwana kimataifa. Hata tukitaka kuchukua madude kama Grammy, kuna namna inabidi tuufuse huu mziki, tuutengeneze. Tukishaupata katika ubora wake, then tunaweza tukakama kama taifa, tukawaambia dunia, jamani mnatuona sisi, hii ni sound yetu, kama mapiano, kama sijui afrobeat, kama nini. Watu wanatoa hiyo mifano. Mimi nimependa nilivyokusikiza wewe, kwa sababu kuna wasanii wengi wa zamani hawakubaliani na hiyo, wanaona kama mbona kama hii kwamba Singeli tuwakilishe ni kitu cha kutudharau, hawaoni mchango wetu.
Hiyo ni kutokuwa kujiamini tu, kuona kwamba labda wewe unapotea. Hapana, kila mtu ana muda wake. Na wewe kama tayari ushatengeza brand yako, mimi imagine nakwenda Kenya almost every month na nakwenda mwezi ujao tena na naenda kuimba kwa Kenya outside the country.
Okay.
Unajua kwa sababu gani? Tayari I've already established my brand there. Kinachotakiwa sasa ni kuweka tu chachu. Sasa ukiwa kama wewe umekaa tu Umeniona, umenielewa?
Okay.
Umekaa unategemea promoter akupigie simu na ubunifu umeishiwa. Lazima uone singeli ni kikwazo kwako. Sasa hivi unatakiwa tu ukae una team up kama nilivyokuambia. Mimi na Dulla Makabila bado tunaendelea kurekodi nyimbo za singeli.
Yeah.
Hatujamaliza hadi tupate the right tune.
Yeah.
Tunakutana sana, akija Dodoma naenda kwenye apartment yako with my producers, we produce, we sing, ninazo kibao.
Utaimba singeli?
Nimesha rekodi singeli kama 5 hadi sasa hivi.
Nice.
Ama piano ulikataa singeli umekubali.
Nimerekodi singeli, nimerekodi na Kinata, nimerekodi na Dulla Makabila, nikarekodi na with my band Heroes, Malo, Fama na Makochali, na I'm still doing it bado.
Siku hiyo nitakuja kufurahia siku hiyo nikuone Mzee Kigogo, kwa sababu ni brother ambaye nimekushuhudia ukidance style kadhaa, kusheki nini, kila style zinapokuja unakalisha watoto wadogo. Nikuone kwenye dude moja na Chino Wanaman pale piano hilo so poa. Hujapiga piano lolote hadi sasa sofa.
Ni kweli piano sijagonga, lakini time will tell. Sababu unajua saa nyingine huwezi kufanya kila kitu kwa sababu watu wengine wanafanya. You have to focus on your goals na ujue unataka kufanya nini. Mimi sikudanganyi, mimi nimeinvest muda mwingi na pesa nyingi kwenye hii band ya sasa hivi ambayo nafanya kazi. Na kama ungeona, sitaki tu niseme, lakini kwamba nina album na hii band na it's quite expensive.
Very nice.
Nimerekodi na wasanii wengi, nime shoot video nyingi. I'm just waiting for the right time nifanye hiyo kitu.
Kuiachia.
Kwa hiyo mapiano unaweza ukaniona, lakini Chino Wanaman namba zake unazo?
Nazo.
Hebu tanipatia namba. Nilipanda naye ndege siku moja. Sema alivaa vitu vingi sana. Sema ni wewe huyu baba Wanaman? Is that you?
I'm so
Amefunikwa na vieni.
Bana kapiga mavyeni hadi mwamvuli, alikuwa hadi na mwamvuli.
Ndani ya ndege.
Ndani ya ndege baba.
Da.
Lakini that's fashion man. Wanaman wakalishe watoto dogo.
Safi, it's good for the game. Tumezungumzia muziki, aina za muziki hapo, singeli na nini huku
Simwambie.
Tunamaliza sio?
siku sana, tunamalizia.
Inabidi tusikize goma jipya la Mkubwa Nairobi. By the way, Nairobi unapapenda sana Mkubwa, so poa.
Kweli. Na uwezi amini leo nimewaletea video ya Nairobi, kwa hiyo nitabidi tuingie huko tuachie hiyo kitu.
Tuiache kwenye TV eh.
Si ndio?
Tukaitega ikaenda kabisa tukaje.
No, lakini sasa unajua tena we transfer and the internet, na mimi nimesafiri leo, niko kwenye safari.
Si ndio?
Lakini inshallah by tomorrow hivi Friday night, kwa sababu I say I'm quite occupied and I was supposed to be on Friday night, lakini MBOSSO ndo kashanichukua.
Tutafanya jambo. Of course.
Lakini Mungu akijalia Jumamosi niko hapa Dar es Salaam, so we can still do something.
Si ndio?
Kama unanihitaji mimi kwa TV, ningependa nionekane pia.
For sure.
Nairobi napapenda kwa sababu watu wananipenda na
That's so.
Ala.
nimepata mchumba.
Ah, okay.
We, tunaoa pale.
Sema akinipigia simu, uko wapi? Nauliza uko wapi?
Ina sound unyama au ina sound weird?
This is so romantic. Uko wapi? This is so romantic.
Baby uko wapi?
Kwa hiyo hiyo ina sound so romantic.
I love it.
Unatarajia kumuoa ni mchumba kwa sababu
Akisema anakupenda anasemaje?
Kwa kikikula.
Sasa hiyo siwezi ku more into details. Alafu nyinyi si mnataka kama kupata info, hiyo siwezi. It's too early. It's too early.
Ya kuoa au ya nini? Na mimi namaanisha
Yani hiyo tu, yani mimi kuoa kweli, I really like to do that. Lakini sometimes when I'm getting the right woman, then the right woman is not the right woman. Yani inani confuse.
mtoto wa Nairobi uko wapi?
Inaniumiza. Lakini baby wangu wa Nairobi akipiga simu, yani analyst akuambii chochote. Baby uko wapi?
Pepe ulikuwa unataka kumwambia nini Tidi?
Ah, nilikuwa nataka kusemaje? Tukizungumzia muziki wa R&B Tanzania, Richie, lazima tunamtaja Mzee Kigogo TID. Au vipi bana, eh?
For sure.
Yaani lazima tuseme TID ni one of the best ambaye anafanya muziki mzuri wa R&B. But this time around inaonekana huu muziki wasanii wa R&B kama mnautelekeza hivi, hauna pesa.
Industry ndio inazingua.
Okay.
Alafu unajua R&B ni muziki wa kizungu sana. Sisi tulichokifanya tulijaribu kublend R&B tukaiweka kwenye Uswahili, alafu tukafanya kitu kama Afro pop, kama vile Siamini. Naona kuna Siamini ndo akatoka wakina MB Dogg, lakini zile zote ni zina chembe chembe za R&B. Hata ukimsikia MBOSSO anavyoimba hii nyimbo hii ya Power, utaona kabisa kuna hali fulani ana harmonize some feelings za pop R&B. Lakini Ukisema R&B imepotea siwezi kuamini. Hebu tukutane kwenye stage tuseme tuna R&B festival ya wasanii wa Bongo, utalia machozi.
For real.
Kenya wenzetu wanaheshimu sana R&B. Mimi nimeshafanya R&B branch kibao Mombasa, Nairobi, Blanket and Wine. People love rhythm and blues.
Ndio.
Yeah.
Baya bitu tusikize Nairobi, but then mbona una tattoo hapo ya Vuju Venga? Maana yake nini?
Hiyo Vuju Venga. Mganga mkuu wa kienyeji. The biggest witchcraft.
Hii haingiliani na usharifu hii.
Hapana, hapana. Hii haina maana hiyo. Come on man. Hii jina, haya majina nimepewa Kenya. Unajua wa Kenya wakikupa majina yote, kuna Vuju Venga, kuna mnyama mkali, kuna ni yeye.
Hapo umeweka yote? Ni yeye.
And this is my kids.
Kwa hiyo akiba brand yake huyu jamaa anakufunga. Amezichora hapa.
Kabisa, na nimezisign Vatican.
Okay. Ngapi umesaini brand zako? Brand zako zipi ambazo umesaini?
Tusikize Nairobi bwana.
Maana
Nairobi, wewe nitakumaliza.
Tusikize Nairobi.